Maisha watu. Na wacha nikwambie, watu watakufurahia ukiwa chini. Sikia, ukiwa chini yao wanakufurahia. Wakati utainuka, tarajia vita. Watu wanakupenda mkiwa maskini pamoja. Wakati umeinuka, simuseme kidogo. Hata utanunua Prado kama yangu, nunua tu ka Vitz kidogo tu, komboa hata ile ya kukomboa. Vita inaanzanga hapo. Sikia, watu watakupenda ukiwa chini. Ukiwa chini na hao mnashare problem. Wakati Mungu anakuinua kidogo, vita. Na vita kubwa inakuanga kwa wachungaji. Na hiyo vita ni mbaya. Na kama kuna kitu imeua makanisa ya Pentecost ni wivu. Wivu. Na wacha nikwambie hasara ya wivu. Hasara ya wivu ni kwamba kenye unitakii haitakuwa yako. Maana usiponitakia nikuwe reverend, utakuwa reverend. Ama kama unitakii nikuwe mama kanisa, utachaguliwa. Hiyo ni hasara ya wivu. Na ukitaka kukufa haraka haraka, ila hata madaktari hawatajua mimi nilikuwa, kutanisha vitu tatu. Kutanisha wivu, ongeza umaskini yenye uko nayo, ongeza competition, kushindana na watu. Oh, roho itapiga mpaka anasema nimepika ya kutosha, wacha mimi nipumzike. Roho inafanya ndio. Umekutanisha wivu, umaskini yenye uko nayo, competition na watu, utakufa hata daktari hatajua nini ilikuwa. Sikia, watu wanakupenda wakati uko chini. Wakati unainuka, wakati watoto wako wanainuliwa, tarajia vita. Tarajia vita. Na wale wanaokukupiga ni wale umeenda juu yao. Sasa kwa sababu hawawezi kukufikia, wanajaribu kukufuruta, na kwa sababu uko juu watakuongelea. Niliambia watu wakati mimi na drive hiyo gari yangu, nikipita mahali watu wa boda boda wako wanaweza discuss waseme, hii gari ukiwa na 3 million utanunua. Mwingine anasema hapana, ni gari ya na 5 million. Waendelee kudiscuss. Mimi sina time ya kurudi na kuambia wa bei ya gari. Kile nitafanya nitawaambia soma label na kuondoka. Soma namba plate. Hata wewe direction yako inafaa uambie watu soma. Don't come back where they are. Ukirudi kujieleza watakumeza. Wacha kujieleza kwa watu. Oh, mimi ni single lady, sina mzee, so tufanye aje? Tufanye aje? Oh, Bwana alikufa, so tufanye aje? Mambo ya kuelezana status yako, wachana. Nani amekuuliza? Tukiketi hivi kuna mtu anajua mjane yako hapa? Iko? Unaweza jua nani ni single lady? Sisi wote tunakaa tuko na Bwana. Kama mtu atakuuliza, si uachane naye. Acha kutangaza useme, oh, sisi single. Watu wanasema sisi ni wezi ya Bwana yetu. Oh, tumeiba mabwana ya watu. Wacha tu wanasema sahi, walishasema zamani. Breaking news, wanakuonanga mwizi. Ni wewe tu kujiambia mimi sio
mwizi.
Unajua saa zingine wamama wanajiweka mzigo yenye hakuna mtu amekuweka. Hakuna mtu amekuuliza wewe ni mjane. Don't explain your status. Na nikaambia wamama Hata your lifestyle must change. Sema amen. Tembea kama mtu unajua kenye unafanya. Hata kama huna pesa, hata kama unadaiwa. Nani adaiwi? Nani? Nani hana deni hapa? Weka mkono juu tuone malaika. Sio watu wote wanadai, hata bishop anadaiwa. Imagine. Na ndio nikasema Kenya hii, yule anafaa kukua hero. Hero ni yule shujaa. Yule anadaiwa okoa jahazi, anadaiwa Tala, anadaiwa ile ya Ruta ilikuwa inaitwa nini ile ya Mungu lipa? Mulilipa. Hasa lava. Unadaiwa fees, unadaiwa rent, unadaiwa hata ya hii conference, na bado unakaa kiti ya mbele na upange kulipa. Yaani unadaiwa kila mahali na bado usingizi inakuja. Haki ya Mungu, wewe ni shujaa. Ni vile tu serikali hawajakutambua. Wewe ni shujaa. Yaani unadaiwa kila mahali na bado unanona. Hey, tuna wajasiri hii Kenya. Tuko na wajasiri kabisa. Na ndio niliambia watu deni isikuue. Hata president alituambia afadhali deni ikuue kuliko umaskini ikuue. Usiogope deni. Na wakati unadaiwa, chukuanga simu ya mwenye anakudai. Kuna mtu anaona simu anadai, mtu anasema kwa simu ya mwenye anadai na kama unadaiwa, zoea kuchukua simu ya mtu mwenye anakudai. Ni heshima na sio kufanya makosa mara mbili. Ukiwacha kuchukua simu, umefanya makosa ngapi? Makosa ya kwanza, hujalipa pesa. Makosa ya pili, najua kuna mwingine hapa anasema hiyo setani yangu siachukue simu. Unajua kuna siku nilikuwa nadaiwa na mtu, na mimi sikuchukua simu nikijua ni pesa ananiambia. Mimi nikalenga, nikalenga, nikalenga. Mwezi ngapi? Saa ile asubuhi yule mzee, alikuwa mzee. Nasikia mtu anagonga gate. Nilikuwa tu pastor. Kutoka nje ni yule mzee ananidai. Umejipata ukiomba msamaha bila kuambiwa makosa yako? Umeipatana na mtu kwa town alafu unaambia bro, sio kwa ubaya. Umejipata ukiomba msamaha na hujaambiwa makosa yako? Mimi nilianza si msalimia hata nisamee tu baba, makosa ni kubwa, watoto wanakosa. Akaniambia mtoto yangu, nikikupigia simu nilikuwa nataka nikwambie hiyo pesa ninakudai, nilitaka nikubariki. Mimi na kiherehere yangu, unajua hiyo pesa ilikuwa shilingi ngapi? 200,000. Nilikuwa nimechukua shamba ya 400,000. Nikawa nimelipa 200,000. Imebaki elfu mia ngapi? Mungu akaongelesha hii mzee kutoka huko Nakuru. Akaambia yeye bariki huyo pastor. Akaniambia pastor, nilitaka nikwambie nimekubariki na hiyo pesa. Mimi na kiherehere yangu nilichukua simu. Akaniambia kwa sababu au kuchukua simu, naomba uweke hapa pesa yangu. Nikiambia mjinga hii. Ya, ilibidi niuze hiyo shamba. Ilienda. Ni real story. Ukiona machozi haikuzi mwanaume, achana na kulia. Achana naye. Hiyo kitu alipita hiyo stage. Unajua mwanaume ukisumbua kwa muda mrefu, anafikanga mahali anazoea. So ukilia ni kama unamwimbia, umwambie Baba Brian la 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 la. Na sasa hiyo unalia, anaona kama ni lullaby. Wamama oye, pangusa machozi. Pangusa machozi ndio uone miujiza ya Bwana. Mama huyo akaambiwa sikia, nyamaza. Kwa hiyo kitu ya kwanza Yesu alibadilisha ni machozi ya uchungu. Mama aanze kulia machozi ya furaha. Ya kitu ilibadilika? Watu wale walikuwa wanaelekea kaburi wakakutana na Yesu. Kitu ilibadilika, there was turn around. Direction ilibadilika. Walikuwa wanaelekea kaburi, lakini Yesu alipoingia direction ikabadilika, kutoka kwenda kaburi na kurudi nyumbani. Yesu akiwa ndani yako, your direction must change. Kama ulikuwa unaelekea kuangamia, ukikutana na Yesu unaelekea uzima. Sikia, wakati sikuwa nakutana na Yesu, tulikuwa tunafanya vitu bila kujiuliza kesho yetu iko aje. Lakini sasa tumeokoka, tunajua mahali tunaenda. Nakumbuka nikiwa msichana mdogo, ilikuwa tukikutana na watu wanaenda mtoni, naenda mtoni. Tukifika njiani, wale wanaenda center, naenda center. Sikuwa na direction. Mtu akiokoka, mama akiokoka, kama alikuwa mfitina, anaondoka kwa fitina, anaingia kuongoka, kuongea kuhusu mbingu, anawacha kuongelelea watu, anaongelelea Yesu. Unajua, juzi nilikuwa nafikiria nasema, ni nini bado inaweza nitoa kwa Yesu? Nikaandika fitina, nikafikiria fitina, nikasema Vita, vita. Umejikuta unapitianga shida mpaka unajipata ukigoogle how to be a strong woman. Umeipata shida mpaka unajipata ukigoogle. Una Google unasema how to stay with problematic husband. Ulipata points ngapi? Wamama wakikutana na Yesu, direction lazima ibadilike. Kuna kitu inaitwa turn. Is it turn around? Ulikuwa unaangalia huko alafu about turn. Very good. About turn. Kama ulikuwa unaelekea kuangamia, ukikutana na Yesu there must be an about. Alafu uanze mwendo ya imani. Kama ulikuwa unaamkanga unaenda kwa saloon kwa fitina, mtu anafaa akiokoka, direction yake asubuhi inabadilika. Badala ya kwenda kwa fitina, anaenda shughuli zake. So unajua wamama wa fitina vile wanaletanga appetite. Unaanza nasema, he, unaambia karibu, anasema hata siingii. Lakini wacha niingie tu kidogo. Unaambia watu wa fitina. Unaambia si uketi maji. Hata siketi lakini wacha niketi tu kidogo. Unaambia si nikuletee chai. Sikunywi lakini wacha tu nikunywe kikombe moja. Reverend, kikombe moja hainanga shida kwa mama. Kikombe ya ngapi? Hapo ndio kanisa inapomolewa. Hapo ndio bishop anaongelelewa. Hata anasahau alikuwa anaenda. Sijui chai iliongezwa pombe kidogo kwa wamama. Sio nyinyi wale wa dunia. Ai, na mnakaa suspects. Mama akiokoka, direction ya shughuli yake must change. Kama ulikuwa unaendanga kugombana na watu, utaanza kwenda kuwahubiria. Kama ulikuwa unaamuka ukielekea kusema sina chochote, utaamuka na matumaini, unasema sina, lakini ninaamini Mungu. Wamama oye! Wacha niwaambie wamama, na hii ninasema mbele ya wazee, kama mama ana pesa utadharauliwa. Wamama, tafuteni pesa, tafuteni pesa yenu. Kaa tu ukitegemea mzee akitoka unaambia Baba Brian, na ulete sukari. Unakumbuka kumbe hakuna majani. Baba Brian, utaongeza majani.
Kuja mapema. Tateswa. Tateswa. Na pia wanaambia wazee, wamama hawapendangi mzee mwenye hana pesa. Na nikafunza wazee, usisemange sina. Msitumie hiyo lugha. Unaona watoto na mama tuliumbwa karibu tesema. Tukikaanga hivi tunajua mko naye. Wacha usikie. Wamama wewe. Ukiona mzee yako hapo na pesa ama hana? Naye. Yaani kuna kitu inatuambianga Mungu tu na pesa. Sasa niliambia wazee, iki watu wakisema kuna hii, panga serikali yako. Mwambia kuna kitu napanga, hata kama hakuna. Kuna kitu nasukuma, hata kama ni shetani unasukuma, wewe sukuma tu. Wewe sukuma. Maana hii wanawake, Biblia iliwaambia muishi na hawa kwa hekima. Wakikulisha miezi 2, ndugu, hiyo ni miaka 5. Na ni miezi 2 tu alilipa rent, akafanya shopping kidogo, maana hukukuwa na chochote. Hii ataenda tu akisema miaka ngapi? Miaka 5, hii mzee hafanyi kitu. Na ni juzi tu. Na nikaambia wazee, ninawaombea ili wamama wasiwadharau, Mungu awawekee pesa kwa mfuko. Na waombea wazee, najua wako hapa, lakini naombea hawa, maana mkikosa pesa hii viumbe hawa. Oh. Unajua wazee, mwanamke peke yake ni mtu aliwahi ongea na shetani macho kwa macho. Wacha kuongea, walikula pamoja. Wacha kukula, walileta take away. Wacha niwasabulie kidogo. Wazee muishi na wamama kwa hekima. Na pesa Mungu awawekee mfuko. Wakiitisha ukwe nayo, na kama hauna panga serikali. Wamama oye. Kuna kitu wamama wanasemanga, mkono mtupu. Kuna vitu nne wanawake wanapenda. Mniruhusu tu nichanganye kila kitu, mahubiri na mafundisho. Wamama wanapenda vitu nne. Kitu ya kwanza anapendanga kwa mzee yake, anapendanga kuambiwa I love you. Hata kama amezeeka. Ukiambia nakupenda, mdomo inarudi normal. Inarudije? Unaona hata hii wazee gogo, hii washosho. Unasikia wanasema hamjakuja kutuona, sio kuona, wanataka kupendwa. Kitu ya pili wamama wanapenda sana kwa wazee wao. Wamama wanapenda pesa ya wazee yao. Mzee akikupea 2,000 alafu ulikuwa na 5,000 yako, kani inakuanga pesa mzuri ile ya mzee. Unakaanga tu kusema my God, nilipewa. Na sema ni ngapi? Nilipewa tu. Niliambia wazee, saa zingine ukikaa karibu na mama, chomolea hata 200 na usiitishe change, utaona vile tabia itabadilika haraka. Kitu ya tatu wamama wanapenda kwa wazee yao, wamama wanapenda kutambuliwa. Kutambuliwa. Ukipewa microphone na huko na mama, tambua. Sema na sijui kwa nini mnapulizanga microphone wazee. Leo nimetembea na mama watoto, na utumie ile jina mnatumianga nyumbani. Mambo ya kutustua mtawacha. Mtu anakuja kukuita sweetheart na hujawahi sikia hiyo kitu. Ya nini? Ya nini? Oh, my sweetheart ako hapa. Oh, the bean in the githeri. Oh, my queen. Mpaka mama anauliza, ni mimi? Hata anashindwa, hii ni majina gani? Yeah! Wazee mwache kutupea pressure. Tumieni majina ambayo tumezoea. Kama ni matoto, sema tumekuja na mama ya watoto, Naomba asimame. Na hata sisi wamama hatupendangi kuongea, ni kutambuliwa tu. Kwanza ukuwe na kitenge yako, alafu mzee aseme, tumekuja na mke wangu, ningependa tu asimame mahali yako. Wamama ukisimamanga hivi unasikiaje? Alafu useme praise the Lord. Alafu nasema Mungu awabariki. Inakwamba unasikia umerelax. Wazee simu tutambue tu kweli. Mbona mnatuuanga tu kweli? Mmetuua ya kutosha. Ama aje wa mama? Mtu amepewa anahubiri huko, hata kusema uko hai ni kama alikushika zamani. Kutoka leo wazee mtutambue. Na niliambia wazee, nilifunza. Kaambia hata saa ile mama anafikiria kuna kasetani mahali. Kakitu. Peleka yeye huko. Enda fanya naye kwa mkutano. Tambua yeye. Atasimama akisema kumbe hiyo vitu anasemanga ati hakuna maki, kumbe hakuna shindwe. Mnakumbuka Kibaki vile alifanya? Kibaki. Mzee Kibaki. Unakumbuka vile alifanya wakati Lucy alisema ni kama kuna mtu. Mnakumbuka? Alifanya nini? Alikuja media na Lucy. Na Lucy akakaa kando. Lucy akakaa kando akifanya Kibaki aliongeaje? Akasema Wakenya, watu wote wa nchi hii, mnajua mimi nina bibi moja. Na huyo moja. Was it true? Was it true? It was not true. Was it true that sikulikuwa na nani? Wewe acha kuongea hiyo. Alipotambua mama huenda simu yote na pangi.
Ikaisha.
Wazee tambueni wa mama. Tambua tu, hata usipee aongee. Sema tu niko na hea, naomba wasalimie. Na we mama tu simama pole pole, usisimame kama niliona mwingine alisimamishwa akasimama na baki yake yote. Tukashindwa anataka kutoroka. Simama na baki yake yote. So kitu ya aina wamama wanapenda. Wamama wanapenda mzee mwenye anakuja na carrier bag. Wazee msitembeange kwako mkono mtupu. Sijui kwa nini nimeongelea wazee na niko conference ya wamama. Ama kuna mtu hapo? Kuna mtu hapo? Iko mtu? Wamama wanasema mkono mtupu. Ni mzuri mzee ukitembea kwako, si kila siku, wakati iko. Beba carrier bag. Na ubebe hata kama ni mkate pewa, ni kama unataka anguka. Unajua macho ya wamama ni sharp. Akiangalia hivi anasema bas. Akiona hujaleta kitu, anaendelea kuosha vyombo na anaimba wimbo hakuna. Lakini akitupa macho hivi aone umeleta kitu, unasikia anapanga battalion, anaambia watoto mwende baba yenu, kimbia. Hata yule mdogo ataongea sema pa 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 pa. Inakuwa ni dili ya mama. Kumbe sio baba, wanasema carrier pa, carrier pa, iko nini? Wamama wewe. Tulikuwa point ngapi? Nihubiri na nyinyi point 2. Ukikutana na Yesu, nimewachana na hiyo. Sio nimemaliza. Vitu ile yenye wamama wanapenda. Ni ukikutana na Yesu, your direction must change. Sio nimesema? Ya kwanza nilisema Mungu akikutana na wewe, machozi ya uchungu inaondoka na machozi ya furaha. Na hiyo tunakuombea kwa hii kongamano. May you cry. May you ulie machozi ya furaha.
Haleluya. Ulilie furaha watoto wamepita. Uitwe Kenyatta University, watoto wapate passport. Useme nani alijua tutakuwa hapa? Kumbe ni machozi Bwana anabadilisha. Ya pili tukasema direction. Kama ulikuwa unaamkanga kwenda fitina, kutoka leo ukiamuka enda peleka injili. Kama ulikuwa unaamuka ukiwa haujui mahali pa kwenda, sasa kwa sababu umekutana na Yesu, kuwa mama wa kujipanga. Mambo ya kutangatanga kwa manyumba tulikataa. Mnanisikia? Unaamuka kwa Monica, unaenda kwa Mary. Kwa Mary, imefika lunch, hata watoto hawajatengenezewa lunch, ni manyumba. Tulisema the most expensive business in the world is minding your own business. Fanya usafi. Kazi ikiisha, rudia kusukua sufuria. Oh, nataka nijue majirani walilalaje. Majirani mlilala aje? Na ukiambia hawakulala vizuri. Mbona unakaa kama Yesu? Unataka ujue kila mtu alikaaje? So wewe mind your own business. Fanya shughuli zako. Ukiisha lala. Wacha kutangatanga. Direction must change. Na wacha nikwambie, ukihusika na vitu ya watu utabeba uzito. Achana naye. Oh, nataka familia wakae vizuri. Juzi nilikuwa nafunza kuhusu vita. Nikaambia wamama, sio kila vita unaingia. Oh, nataka mashemeji wakae vizuri, nataka wazazi, watu wote wapendane. Wapi? Kama wakupendana wakati ya Yesu ndio watapendana wakati yako. Waachana naye. Sio kila vita unapigana. Vita ingine nyamasia. Vita ingine kaa ni kama hujaona. Vita ingine peleka kwa maombi. Vita ingine ambia mchungaji. Vita ingine kanyangia. Wanaongea lakini ni kama haikuingii. Sema amen. Oh, nataka kila mtu akuwe na furaha. Oh, utaweza furahisha dunia? Kama mimi nimehubiri saa hii na kuna mtu achafurahi, sasa ning'ang'ane kufurahisha yeye? Si bora ile reverend amenikaribisha amefurahi. Kuna mtu hata amekasirika tangu niongee. Anasema hii mama ndiye tuliletewa kweli. Ulitaka walete nani? Kama ulikuwa na yako, si ungeweka mfuko utulete.